Hapana, hamna changamoto yote iloleta. Ni sawasawa labda nikupe labda raba ya mwaka huu, lakini yenye ufito fulani, utamani raba nyingine yenye ufito fulani. So hata mke wangu ile gari ya kwanza hakuipenda kwa sababu ilikuwa iko chukuchuku sana. Alikuwa anatamani Defender ambayo iko full option kama unavyoona, ina vitu vingi zaidi, ina muonekano, kwa sababu pia Defender sasa hivi zimeanza kuwa nyingi mjini. Kwa hiyo lazima hii ionekane Defender imekaa kisanii, imekaa kinini. Kwa hiyo yeye ndio mtu wa kwanza kusuggest gari kubadilisha. Umeona? Alafu sababu za pili unasema kwamba hii kwa ya kwangu sio ya kwangu, ni gari ambayo nimemnunulia yeye bado. Mimi gari yangu juzi moja ilipata ajali ambayo huwa naitumia mara nyingi. Kwa hiyo baada ya ile kupata ajali nimeamua nitumie hii. Unaona? Na niliamua pia ikae hivi, yani ikae na majina yangu kwa sababu nimeona waandishi mara akajinunulia. Unajua unamnunulia mtu zawadi, nyewe mnasema mara akajinunulia, mara hawa waongo. Kwa hiyo nakuwekea vitu ambavyo wewe vitakusaidia kukurahisishia kazi yako ya habari ukitaka kujua gari imenunuliwa vipi. Na ndio maana hata kwenye post yangu utaona pale gari imepatikana sehemu pana,
Makofi, anaweza kujieleza mdogo wangu. Sema wasanii wengine ukisikia
umeona? Gari nimenunua kwa dealer inaitwa Pinnacle Motors South Africa. Ni watu ambao wana website.
unaijua kampuni South Africa?
Kwa hiyo unaweza ukaenda uka validate nani alilipia na alinunua kwa njia gani na transaction ilifanyaje.
Wewe umesoma mwanahabari.
Kwa hiyo nimeiacha kwenye jina langu kukurahisishia mwandishi ili kusiwe na maswali mengi, lakini ni gari ya mke wangu na yeye ndo anaitumia.
Roja umefurahi?
Mimi gari nimeitumia kwa sababu gari yangu moja ambayo nilikuwa naitumia mara nyingi imepata ajali.
Nenga, tumotivate vijana kidogo.
Maswali mawili ya mwisho eh?
Ndio.
Imekuwa ni rahisi kiasi gani wewe kumiliki, by the way, sasa tukuite tajiri. Imekuwa ni rahisi kiasi gani kumiliki mali kama hizi? Unajua Nenga, mtu anaweza kusema, "Ah, Nenga ameingia kwenye muziki katoboa." Ni muziki tu ambao pia tunamuona BILLNASS anafanya, ama kuna biashara? Unajua unafanya biashara za simu. Ni biashara gani nyingine extra ambayo pia inakuingizia pesa mpaka imefikia pale unanunua vitu vya gharama kiasi?
Analimisha pilipili Arusha.
Mimi na
Sema mama analima pilipili, baba alikuwa anatengeneza mapikipiki fundi gereji.
yeah.
Sasa
Mimi origin yangu kwanza, mimi napenda biashara, nafanya biashara siku nyingi. Mimi nikiwa niko primary, huyu Doto anajua, nimeshamuuzia simu, nishachukua simu yake pia nikauza. Nilikuwa nachukua simu kwa Doto nauza.
baba wakati tuligombana alikuwa anadai 30,000 sio 40 kanipata dukani ugomvi.
Ni kweli nilikamkaba huyu kwenye duka.
Hivi hivi msanii ugomvi kama kweli Nenga kweli kuna kumbe Nenga bado ana hela.
Unaona? Unaona? Tushapambana, tushakabana kwenye biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya biashara toka niko primary, nilikuwa nafanya biashara za mtaani. Na ndio nilikuwa na deal na mabrother kina Doto, kina Mchafu na watu wengine. Nilikuwa natumwa, nikaja nikawa na mtaji wangu mwenyewe mdogo nanunua na nini. Kwa hiyo kwanza najua kuhusiana na biashara kabla hata ya kuingia kwenye muziki. Kwa sababu hata hela ya kulipa video yangu ya kwanza ilikuwa ni mtaji wangu mwenyewe wa biashara nyingine. Nilichukua nikawalipa wale kina Ntuli na Sadiki Amadi alikuwa anaitwa kipindi kile kama milioni. Ilikuwa ni hela nyingi sana kwa wakati ule. Lakini nilikuwa nayo. Hiyo nazungumzia, yeah.
Anajua Roja hata sasa hivi milioni nyingi useme hivyo mdogo wangu anajua.
Hiyo nazungumzia, yeah, nikiwa na miaka 19 na mimi nimetoka familia ya kimaskini sana.
Mkono wa nyani mara mbili. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kuweza kuwa naweza kufanya mambo yangu kwa namna hiyo ni uoga pia wa maisha. Najishughulisha na vitu vingi sana. Siwezi kuambia kila kitu tunachokifanya kwa sababu tutafanya wote sasa. Nikwambie sehemu gani pananufaisha na wewe kesho utaamka ukapatafute. Kwa hiyo unavyoweza kuviona utaviona, usivyoweza kuviona utafanya navyo.
Tena hatari wana habari joto tunaumia.
As much as sivunji sheria ya nchi, nafanya biashara halali, lakini na washawishi ama na wasii wanamuziki wenzangu. Muziki unalipa pia. Unaona hapa sasa hivi tuko kwenye press. Hii ni biashara imeniingizia hela. Lakini jioni tena na show Kigamboni ambayo ni hela pia.
Haya.
January tunazungumza
Na hii hela aliochukua hapa tuliochukua mkataba kama ya show mara mbili yake. Sasa kwa nini asipate?
na hela ya hapa na hela jioni ya show. Next week pia nina booking ya show, na mwisho wa mwezi na booking ya show, na tuna garage pia.
Waambie una gereji. Moshi ana gereji.
Ya, na kweli
Baba ndo alikuwa fundi gereji na kamzalisha kazidisha gereji kwa kubwa Moshi.
na ya tuna garage ambayo inatengeneza
Si Mchaga huyu. Pigeni makofi kwa Wachaga wana hela. Kwanza mtoto mdogo anatumia Land Rover hela nyingi.
tunatengeneza malori na magari madogo.
Swali la mwisho jamani, swali la mwisho.
Swala la mwisho, press imeisha.
Ndio.
Ipi gari ya ndoto yako? Wewe gari yako ya ndoto yako ni gari gani? Ukiachana na hii ambayo umenunua sasa hivi.
Gari ambayo ilikuwa ya ndoto yangu ni Land Cruiser LC 300 ambayo nimeweza kufanikiwa kuwa nayo. Kwa hiyo sasa hivi natamani kwenye parking lot yangu na gari nyingi ambazo kwenye labda
Waambie ndege tu, magari utashamaliza mdogo wangu. Ndege unanunua.
Unatamani kuwa na gari gani?
Kwenye gari za luxury nadhani nyingi nazo, sababu Range ipo, Defender ipo, lakini labda model, lakini pia kuna gari moja inaitwa Nissan GTR, ni gari ya mashindano.
Ah, ngoja kule Ulaya tuzidi kuzitoa utanunua. Kwa sababu
Hiyo naipenda kwa sababu ni natamani kuwa na gari moja ya kukimbizana na ni gari ambayo ina power, ina nini, Nissan GTR.
wewe si Mchaga mwamba Subaru. Sema wewe Mchaga unapenda mbio.
Nadhani hiyo ni gari ambayo natamani kuwa nayo.
Nashukuru sana.
2024 umemaliza na Magetoni na ndio track yako ya mwisho hii
Nashukuru sana.
Ndio.
sana project nadhani
Sogea.
Yeah.
ndio track yako ya mwisho, na 2025 tunafungua bado Magetoni tunasikiliza huko Magetoni.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sijajua tunaendaje 2025.
Yeah. Gusia pia albamu ya Nandy, ametease pia, amesema kuna albamu inakuja.
Yeah. Sawa. 2025 naamini najua kuna vitu vingi sana. 2025 ni mwaka ambao tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni mwaka ambao una production nyingi, lakini mimi nilianza mziki pia ile rasmi kutambulika mwaka kama huu ambao ulikuwa 2015, ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi, ulikuwa na production nyingi. Kwa hiyo kihistoria ni mwaka ambao una historia kubwa na mziki wangu. Kwa hiyo nitatoa project nyingi nzuri za kuhamasisha, za kufurahisha, za kuburudisha na za kuelimisha. Na kuhusiana na album ya Nandy pia inatoka mwaka huu. Kwa hiyo baada ya Magetoni, Mungu akijalia hii Januari naweza nikatoa project nyingine mpya. Mwaka huu tutatoa back to back nyingi, au sio?
Albamu ya Kuki.
Na mimi pia naandaa albamu yangu pamoja na EP. Yeah.
Basi jamani, nashukuru sana, tukutane chini.
Kama tumemaliza na habari joto.
Sawa.
Anakuja chini, tutapiga 1 on 1.
Wanashuka kwanza.
Ah.
Sawa.
Sawa.
Shuka kwanza.
Ah,
Ah.
tunapata tu. Wengi sana ndio maana.
Hata tukikuwa wengi wangeweka hisia mtoshi.
Inazibwa na hii eh?
Wana habari twende na wadogo zangu jua kali jamani.
Ndio.
Maswali mazuri mdogo wangu si hali yake yake. Tukamwambia ni kadi weke majina yake. Joto kweli.
Sawa. Ngoja hawa
Kwani tunaenda wapi?
Twendeni basi, anaona
ngoja wanataka kupiga na staff.
Ah,
Ah, sawa. Tupige picha na staff.
Simama basi.
tushamaliza tena.
Lena.
Picha.
Lena.
Kwani unapiga picha huko kwenye kampuni?
Ndugu yangu bwana wakanaya.
Ah.
Upige picha na sisi unaenda kukopea picha hiyo.
Eh.
Doto unga basi hapo.
Picha si
kuna picha za kiofisi tunataka tupige jamani, eneo hili. Waandishi wa habari naomba tukutane nje.
Jamani, staff ya Hafed naomba muingie wadada.
Piga
Staff
Tuna picha tunapige.
picha hapa.
ya Hafed na wakaka naombeni mje.
Shuka chini.
Sikia leo hisia.
Tumalize kazi. Tumalize kazi.
Eh?
Imo foleni huku.
Sio mchezo.
Wewe umeona ulikasirika mdogo wangu foleni.
Kweli. Oh, poleni, sio mchezo.
Charles.
Waandishi wa habari kuna picha tunatupige, tunamalizia.
Jamani huyu ana show Kigamboni, nyiwe mastafu. Yaani saizi anapitiza Kigamboni, akaandae vyombo.
Mike, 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 Mike.
Eh, bana t-shirt umebeba?
Kigamboni sehemu gani?
Poe za bichi.
Roja.
Bana t-shirt umebeba?